Champion, pambano limekamilika, umefanikiwa kumpiga.
Naam. Yeah. Sahihi.
Ulisema jana kwenye uzito utamuonesha ngumi zinavyochezwa.
Yeah. Sahihi.
Umemuonesha ngumi zinavyochezwa na hivi ndio ngumi zinavyochezwa.
Sahihi, hivi ndo ngumi zinavyochezwa. Sema bado sio kusema ndo na kiwango kikubwa kivile. Hamna, yani bado nipo kwenye marekebisho, lakini kwa sehemu nilofikia nimeonyesha jinsi gani watu wanacheza ngumi na jinsi gani watu wanabidi wacheze ngumi.
Ulisema unamheshimu lakini utampiga, haumuogopi. Hii kauli ilikuwa ina maana gani kwako kuja kwenye pambano hili?
Kutokana na nimejiamini, nimefanya mazoezi ya kutosha, nimeweka kambi. Kwa hiyo nilikuwa najiamini ninachokiongea na namshukuru Mungu wangu kanisaidia, kwa sababu ilikuwa ipiti siku bila kumuomba nisaidie niweze kushinda hii fight.
Ukiachana na mashabiki wanaotoka Kimara, lakini kwenye ukumbi huu ulionekana una mashabiki wengi. Hii inakupa picha gani, inakupa nini kwenye karia yako ya ngumi?
Inanipa matumaini kwa ninachokifanya ni kitu kizuri na kinawafurahisha watu. Kwa hiyo inachobidi mimi kuongeza juhudi ili kesho na kesho kutwa wazidi kufurahi zaidi.
Kitu gani kilikufanya kuwa imara raundi ya kwanza hadi unamaliza?
Uvumilivu, akili na utulivu, kuwasikiliza makocha na Mungu napo kanisaidia kufanya vizuri katika hii fight.
Kelele za mashabiki hazijakuathiri kwa aina yoyote ile?
Hapana, mimi nilikuwa nipo active na mpinzani wangu muda wote. Nilikuwa nasikia watu wananishangilia, lakini mimi nilikuwa nadili na mpinzani wangu.
Mpinzani wako alikuwa anafurahi, anakuonesha manjonjo. Nini kilikuwa kinakuja katika akili yako?
Yaani ni jinsi alivyo, ndio mchezo wake yani. Anakuwa anataka kutoa mchezoni. Mimi sikutoka mchezoni, nilikuwa namwangalia kwa sababu yeye anapozidi kuchekesha watu vibweka anajipotezea yeye pointi na muda. Mimi nilikuwa nafanya kilichonileta. Kwa sababu mimi sijaja kuchekesha, nimekuja kupigana.
Black Cobra ulimwahidi unamweka ubongo wa kuku. Vipi, umefanikiwa ama umefeli?
Nimefanikiwa, namshukuru Mungu.
Si kwa KO.
Matokeo ni matokeo. KO inakuja automatic, huwezi ukaforce KO. Kwa sababu inaonekana yeye alikuwa ana force KO, anapiga makota, anapiga mambakati, lakini mimi nilikuwa nadili na ushindi.
Umeanza kwa kasi sana na wakongwe, pengine ni nani sasa mkongwe mwingine unamtamani?
Mimi simtamani mtu, lakini yoyote mwenye faida akitaka kucheza na mimi na game ikiwa na faida kwangu mimi nakubali. Sichezi game ili mradi nimecheza tu labda na mtu upo kitambo, mtu mwenye faida na game yenye maslahi nacheza.
Ushindi unamaanisha nini kwa upande wako?
Ushindi unamaanisha kwa nisikate tamaa wala nisibweteke, nizidi kufanya mazoezi ili kesho na kesho kutwa nizidi kuwa bingwa.
Neno moja kwa Watanzania, neno moja kwa waandaji wa pambano hili.
Maneno ya kuambia Tanzania, cha kwanza namshukuru Mungu, namshukuru mama yangu mzazi, na nashukuru na wote makocha zangu na wote waliokuja kunipa support. Watarajie vitu vizuri siku zinavyozidi kwenda.
Shukrani sana.
Alhamdulillah.
Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo. Pole sana mwanangu kwa kupoteza mchezo siku ya leo.
Sio tu daraja. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia nimecheza fight yangu salama, nimemaliza salama mpaka napata kuongea na nyinyi waandishi kama hivi. Kwangu bado mimi ni furaha tu.
Vitu vya Malkia Elizabeth vimekataa kabisa, mtoto kakukazia wewe.
Ni kweli, kwanza nimpongeze mpinzani wangu Abdulrazaki kwa kujiandaa vyema mpaka kuja kuweza kushindana na mimi na kuweza kumaliza raundi 6. Lakini upande wa pili namlaumu sana refari, hajanitendea haki upande wa pili. Pale mimi sijapigwa panchi, ile ngumi imekuja tu imeishia juu juu, lakini kwa sababu mimi jinsi ya kukwepa nimejikuta nimeteleza, ndio refa akabidi anihesabie. Lakini mimi sikatai matokeo ya marefa na majaji, nakubaliana nayo matokeo yao walivyoamua wao.
Torres, umepoteza pambano. Unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani ambalo lilikupa changamoto?
Mpinzani wangu kwanza alikuwa bora, alifanya sana mazoezi ya riadha. Hicho nimpe pongezi. Alifanya sana mazoezi ya riadha.
Alifanya sana mazoezi ya riadha kwa maana gani?
Na maana kwamba alikuwa hatulii tupigane, yeye alikuwa ni mtu wa kukimbia tu. Kwa hiyo sikuona sababu yote wala sikuona ngumi yote alonipiga mimi. Ila mazoezi yake ya riadha ndio alomsaidia yeye kuweza kushinda. Mimi nimecheza na mabondia wakubwa katika Tanzania hii hapa. Hawa amenikadi unaona wewe hawa. Huyu Hassan Ndonga mimi ndo nimemleta mjini, kumtoa Ndondo Cup na kumleta katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini bado huyu mtoto Razaki naye pia Abdulrazaki nimemtoa naye kwenye Ndondo Cup, leo hii nimemleta naye kumtambulisha kwenye Tanzania bara. Watu wamemjua sasa Tanzania bara kama na yeye ligi kuu ya nchini Tanzania na yeye ameanza kuicheza. Lakini bado hajanifikia mimi. Mimi nacheza Barclays, ligi kuu ya nchini Uingereza, Barclays ndo nacheza mimi.
Tunaweza kusema Torres Sasa ni daraja, watu wanakuja wanapiga, wanaenda zao, wanamwacha pale pale.
Hawana pa kwenda, wakienda sana wanaishia Malawi au Zambia. Mimi naenda Uingereza.
Si kama hivi Hassan Ndonga anacheza main card kwenye pambano hili.
Anacheza main card. Mmeuliza main card ya ngapi anaocheza yeye Hassan Ndonga?
Hii ni ya kwanza.
Ya kwanza. Mimi nishacheza main card 3 katika Tanzania hii na zote za live.
Turudi kwanza katika fight ile. Kijana alikuweza wapi? Raundi 6 kwa kijana yule inaonekana kama alikumudu hivi.
Ni kweli sikatai kwa sababu matokeo yameshatoka kuwa akashinda kwa pointi. Nimpongeze kwa hilo. Pili, ametreni sana kukimbia, ndio maana nakwambia ametreni sana riadha, ndio kilichomsaidia yeye kumaliza raundi na kuweza kushinda.
Wewe mbinu yako ilikuwa ipi hasa? Maana ulikuwa unaonekana kama unapoteza muda hivi.
Mbinu yangu nilikuwa na mtageti nimpige alale, lakini alikuwa hataki kusimama, anakimbia riadha mwanzo mwisho. Kwa hiyo nisingeweza kumlaza kwa sababu yeye alikuwa kateni riadha.
Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo, amesema ameweka ubongo wa kuku kichwani mwako.
Bado hajaweka ubongo, bado. Nikurudishe tena. Mimi yani mimi huwa ni bingwa wa kucheza mechi nyingi kali, na ukiangalia hiyo kodi yangu leo inaniuma sana kitu hichi, naomba nikiongee siku ya leo. Mimi nimecheza mechi zaidi ya 4 na sijaingizwa kwenye rekodi, na ni za mabondia wakali, ambapo ingekuwa zimeingizwa kwenye rekodi mimi mpaka leo ningekuwa na nyota 2 au 1.5. Unaniruhusu nikutajia wa mabondia nilowapiga?
Twende kazi.
Bondia wa kwanza nimecheza naye mimi ni Alingwando. Alingwando mnamjua nyewe waandishi?
Alikuwa tunamjua yeye.
Alingwando nimecheza naye, nimetoa naye draw mechi Manyara pale.
Ndio.
Ni miaka kama 4 iliyopita nyuma. Lakini mechi haijaingizwa kwenye rekodi. Walimpa draw naye nilimpiga kama huyu nilivyokuwa namkimbiza huyu Alingwando. Mechi ya pili Anu alitwaa kamtunza 10,000 mdogo wangu leo huyu hapa Abdulrazaki yule pale Anu alitwaa kamtunza 10,000 kwa kufurahi, yani kwa yeye kapata ushindi, lakini yeye nilimpigaga 20.
Ile 20 ile mzee.
Ya hiyo yote kwa machungu ya yeye nilimpigaga Anu alitwaa. Huyo ni bondia wa pili. Na mabondia tena nakutajia, ukiangalia kwenye rekodi ndugu mwandishi, utakuja kuniambia kweli Torres kichwa kisokuwa na ubongo, acha uendelee kuwepo katika dunia hii ya boxing.
Torres,
Bondia wa tatu ni Pius Mkwela. Pius Mkwela nimempiga kwa point round 6, mechi haijaingizwa kwenye rekodi. Bondia wa 4 Hemedi Ngereza, mechi 4 hizo muhimu kubwa ambazo zikiingizwa kwenye rekodi leo hii mimi nakuwa bonge la bondia hapa Tanzania, na watoto kama wakiangalia rekodi yangu hawatothubutu kucheza na mimi.
Kilio chako ni kipi sasa kwa hapo?
Lakini na kilio changu mimi kwa mapromota feki. Sisi tusipocheza na msifu sana Meja Semonyo. Meja Semonyo hajawahi, mimi sijawahi kucheza mechi zake zisiingizwe kwenye rekodi. Meja Semonyo na msifu sana. Lakini mapromota wengine hawa feki ama mapromota wa Manyara, mimi nawapa ripoti leo. Naomba mechi zangu ninapocheza ujue ziwe zinaingizwa kwenye rekodi. Mechi zetu tunacheza wanatupa hela ndogo sana ambayo Semonyo anawazidi hata mara 4 mara 3. Umeona? Lakini wao mechi haingizi kwenye rekodi. Sisi tusipocheza mechi zao za Manyara hizo wakitusainisha wanatufungia. Sasa je, viongozi mnawachukuliaje hawa mapromosha mchwala ambao sisi tunacheza mechi hawaingizi kwenye rekodi na hawafungiwi, ila sisi tusipocheza mechi zao wao hawafungiwi? Kwa nini wanatufungia? Sisi tusipocheza mechi zao wanatufungia, ila sisi mechi zetu hawaingizi kwenye rekodi, wao hawachukuliwi hatua yoyote wala sheria yoyote. Inaniuma sana mpaka mbele zake kalia kwa Mola wangu. Mechi zangu ninazocheza za uhakika haziingizwi kwenye rekodi. Mechi mdosho kama hizi napigwa na watoto haraka haraka unakuta zinaingizwa kwenye rekodi. Lakini simlaumu Meja Semonyo. Meja Semonyo mechi zake zote ninazochezaga zinaingia kwenye rekodi, ninazoshinda sishindi zinaingia kwenye rekodi. Lakini hawa mapromota wengine mimi nawapa ripoti zao, mechi zio zinaingizwa kwenye rekodi. Jamani.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, wasichoke. Mimi ni bondia wa Premier League Barclays nchini Uingereza.
Uingereza hiyo.
ila vitu leo vimegoma leo.
Mabondia ninawaleta, ninawatoa Ndondo Cup nawaleta katika ligi kuu ya Tanzania bara, wataendelea kuwa Tanzania bara, lakini mimi nitaendelea kuwa Premier League Barclays.
Torres, Premier League leo imegoma.
Imegoma kweli, lakini kwa uwezo wala itakuja tu, nitakubali.
Inshallah.
Amina.